Jah Rastafari, Haile Selassie I, One Love, Majesty I, Blessed Majesty I. I and I together. Tuko pamoja sana katika eneo hili la Eso. Mimi jina langu naitwa Raskari.
Yes, ebana, karibu tena mtazamaji wa Sessan Media ndani ya Mental Active. Siku hii ya leo tunaita season 2 ndani ya Mental Active. Tupo eneo lile lile tulipotoka kipindi kile kwenye mastori yale yale, ambapo hapo tunazungumzia zaidi kuhusiana na issue nzima za kisanaa. As you see, tupo na mambo mazuri kweli, kama unavyoona kuna michoro mizuri ya picha. Sasa siku hii ya leo nataka tufahamu zaidi nani kahusika kwenye kuchora hizi picha mahali hapa. Tunapiga mastori, check it out, Rastafari and Jah bless them. Na siku ya leo tunataka kupiga story tukitaka kufahamu zaidi ni kitu gani hasa ambacho anakipiga katika eneo hili. Kwema?
Kwema Rastafari.
Yeah, mi nataka tuwasalimie wana wanaotutazama sasa hivi Rastafari and Jah bless, au sio?
Yes I.
Yeah.
Jah Rastafari, Haile Selassie I, One Love, Majesty I, Blessed Majesty I. I and I together. Tuko pamoja sana katika eneo hili la Eso. Mimi jina langu naitwa Raskari, ni mchoraji wa aina mbalimbali za picha kwa kutumia rangi za mafuta, rangi za maji na mitindo mitofauti tofauti ya sanaa. Kwa hiyo niko katika eneo hili la Eso na jaribu kupeleka fikra, napeleka fikra hii ya sanaa katika kuonyesha katika eneo hili la wazi kutumia huu ukuta ulioko katika hii shule ya msingi Mwangaza.
Oh yeah, mimi nataka kufahamu serikali inafahamu chochote, inafahamu nini kuhusiana na maeneo husika kama haya? Tunaelewa siku zote katika issue nzima ya branding, tangazo lolote waga linalipiwa na serikali. Sasa wewe mpaka kufikia hatua ya kuweza kuchora ukutani kama hivi, kuna taarifa zozote ambazo serikali inazo au serikali haileti matatizo fulani kwamba kwa nini mmeamua kuruhusu kuchora, kwa nini mnatakiwa kulipia, mnatakiwa kufanya nini? Serikali kitu kama hicho akizungumzii zaidi.
Ya, eneo hili lina historia kwa sababu eneo hili mwanzoni lilikuwa linakaa na vijana ambao ni wahalifu ambao ni watumiaji wa dawa za kulevya. Kwa hiyo sisi kama artisti na wanajamii ya Rastafari tulipata kuombwa na jamii na wahusika na serikali ya mtaa. Kwa hiyo tulianza ile eneo kwa kulifanyia usafi kwa roho ya aina fulani ya kujitolea. Alafu zeni wale watu wenye mtazamo mbaya wakiwahalifu wakawa wameondoka katika ile eneo. Kwa hiyo sasa jukumu la sisi katika ile eneo ni kulifanya liwe safi, na tunapoweka hii michoro katika ukuta ni kwa ajili ya kumbukumbu kwa watoto na kizazi kingine. Kwa hiyo sasa sisi tuko huru kabisa kupitia serikali ya mtaa wetu wa Ngarenaro.
Oh yeah. So mimi nataka kufahamu zaidi kipaji chako cha uchoraji kimeanza toka mwaka gani na umejigundua lini kwamba wewe unaweza kuchora?
Ah, safi. Sasa kipaji hiki nimekipata siku ambapo nimezaliwa na mama yangu mzazi, ndipo aliponiachilia hichi kipaji kupitilia kwa baba. Kwa hiyo kipaji kimekuwa ndani yangu, kwa hiyo nimeendelea kukua hata wakati naanza shule ya msingi tayari inakuwa pale shuleni tunachorachora pale, kama unachora picha ya mtu, ya mnyama, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata kumaliza shule ya msingi na kuendelea na elimu nyingine, kwa hiyo daima unakuwa wewe ni mchoraji. Kwa hiyo hii inasema kwamba mtu mchoraji ni siku ile anapozaliwa kutoka kwa mama yake anakuwa na hicho kipaji, lakini kujijua ni jambo lingine. Sasa inataka mtu aweze kujifahamu.
Oh yeah. Naona kuna picha ya simba, naona kuna picha ya nani huyu hapa. Kwanza mimi nataka tutembelee picha moja baada ya nyingine, afu natuambia huyu ni nani na kwa nini uliamua kumchora yeye.
Yes, Sasa kwa hapa tuliposimamia, hii ni picha ya tatu katika kuchora.
Oh yeah.
Hii ni picha ya Haile Selassie. Hii picha ni ya mfalme wa Ethiopia. Tulipata kuwa na hisia kumchora huyu mfalme wa Ethiopia kwa sababu kwanza ukifuatilia nchi ya Ethiopia ni nchi ambayo haijatawaliwa. Kwa hiyo sasa huyu mfalme aliweza kusimamia mambo ya msingi katika nchi ya Ethiopia na kuleta kumbukumbu ya nchi mojawapo ya Kiafrika ambapo haikutawaliwa na wakoloni. Sasa kwa sababu sisi ni wa artist, kwa hiyo tukaona hii picha iwe ni ya tatu kuchora hapa Ili kuikumbusha jamii na watoto wajue kwamba Mfalme Haile Selassie alisimamia ukweli, sasa kapelekea nchi yake ya Ethiopia kuto kutawaliwa na fikra za wakoloni.
Oh yeah, mimi nataka tuende kwenye picha namba 2 pale tunamuona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kipindi inachorwa picha hii, mama yetu hapa alikuwa tayari kashakuwa rais au alikuwa makamu wa rais?
Hii picha wakati tunaichora, wazo la kuichora tulikuwa nalo siku nyuma kabla hajapata kuwa rais, lakini tulivyokuwa tunaenda na ile tafakari tukajikuta katika siku 100 za mama kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukawa hii picha tumeichora. Kwa hiyo hii picha tulichora siku 100 za Mheshimiwa Mama Samia kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Oh yeah, kuna picha nyingine namuona Baba Magu. Tunazidi kupata historia zaidi kuhusiana na uchoraji wa picha hizi hapa. So tunamuona JPM Baba Magu. Vipi kwa upande wa hii picha yenyewe ina muda gani toka imechorwa kwanza mahali hapa?
Hii picha tukiangalia mwaka hapa, hii picha tumeichora 2021. Ndio mwaka tumeichora hii picha, lakini wakati tunavyoichora hii picha alikuwa stili yuko hai, kwa sababu mpendwa wetu JPM Magufuli, rais wetu, amepumzika katika haya maisha ya kimwili. Kwa hiyo sisi tulichora hii kwa ajili ya kuona ukakamavu wake na mambo ambayo anayafanya. Kwa hiyo tulipata hisia ya kumchora rais wetu huyo enzi akiwa yuko hai kabisa.
Oh yeah, tuna picha ya hayati nani? Hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, si ndio? Hii hapa sijaona mwaka imechorwa mwaka gani hii hapa.
Hii picha tulianza nayo siku nyingi, tulichora 2018. Kwa hiyo ilikuwa ni picha ya kwanza kabisa katika ile eneo. Kwa hiyo tulianza kuwakilisha hii picha ya baba yetu wa taifa, sababu tuliona ndo msingi wa kila kitu katika mambo ya utamaduni na sanaa, sababu ukifuatilia kauli zake nyingi alikuwa anazungumzia mambo ya utamaduni. Tudumu katika utamaduni wetu wa kweli na tuweze kufanya sanaa zetu kwa ukweli. Kwa hiyo tulipata hiyo hisia, kwa hiyo tukaona tutangulize kuchora hii picha ya baba wa taifa.
Leo hii umekutana na rais na waziri wa sanaa, tamaduni na michezo. Ni kitu gani ambacho unaweza ukamuomba ili kuendelea kukuza kipaji cha uchoraji wa picha kama hizi na kukuza kipaji zaidi katika sanaa?
Nikikutana na waziri wa utamaduni, kitu ambacho nitamwambia ni kwamba vipaji vya sanaa na ubunifu ingepaswa viangaliwe, na uangaliwaji wake utakuwa katika mpango upi? Uangaliwaji wake utaangaliwa katika watoto. Watoto kama wakiangaliwa vizuri katika shule za msingi, hivi vipaji wataweza kuvionyesha. Mimi ni brother sasa hivi naendelea, kwa hiyo hata mimi nawaonyesha watoto. Kwa hiyo wale watoto nina hamu siku moja wawe na programu ambayo ni nzuri ya kuelimisha misingi ya uchoraji na ubunifu wao ule zaidi zaidi, kwa sababu ndani ya ubunifu wa uchoraji kuna kitu kingine cha ziada ambao wanaweza wakafanya kama kubuni majengo, kama kubuni michoro ya magari na vitu vingine kama engine na vitu kama hivyo na mashine. Kwa hiyo hicho ndicho nitakachomweleza waziri wa utamaduni.
Okay, mimi imetokea leo hii nimekuja nataka uchore picha yangu. Hem, tusimame kwanza kwa hapa kidogo, tusimame kwa hapa kidogo. Nimekuja nataka uchore picha yangu, nimesimama hapa. Picha yangu utaichora kwa shilingi ngapi?
Sasa ukija wewe kama unataka tukuchore picha yako, kiukweli kwa ajili ya kusapoti sanaa, kwa sababu tumeweka kwenye mtindo wa kusapoti, picha ya mtu itachorwa kwa shilingi 70,000.
70,000.
Yeah.
Kwa hiyo akija na 70,000 yake cash inachorwa. Na kwa siku unaweza ukachora picha ya mtu kwa muda wa siku ngapi labda mpaka picha hiyo kuwa imekamilika?
Kiukweli picha ya mtu tunachora kwa muda wa siku 3. Kwa sababu tunachora alafu tunakuwa tunaita na kitu cha kupumzika. Yaani hatuchori moja kwa moja na tunachora sisi kwa hisia. Kwa hiyo tunaweza kukuambia saa nyingine utuvumilie hisia zetu, tutakuchora kwa muda wa wiki 2. Kwa hiyo tunachora kwa hisia, yaani ni ile jinsi unapokuwa unapata ile feeling. Kwa hiyo hatuchori tu kama ni kwamba kazi upate hela.
Hapana, hii sanaa inaendana na hisia vile vile.
Okay, kwa kumalizia kidogo, mtu akitaka kukupata kitaalamu zaidi, kwanza kuna project hiyo, kuna kazi zozote ambazo umeshaziandaa kwa ajili ya kuzifanya hapo baadaye?
Kuna kazi ambapo tumekuwa tukifikiria kwa ajili ya siku za mbeleni, lakini kupitia ukuta huu kuna picha tunafikiri kuja kuchora ya mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia. Tutaweza kuichora picha nyingine mwezi ujao katika huu ukuta. Kwa hiyo tuna kazi nyingine tunaendelea kuzichora ambazo zitakuwa katika mfumo wa canvas. Kwa hiyo tunakuwa na picha tofauti tofauti hapa tunaziandaa kwenye canvas za wanyama, za mazingira, picha za sunset na sura za watu aina mbalimbali. Kwa hiyo ni project ambazo tunaziandaa kwa siku za mbeleni.
Tuko pamoja, Mental Active inazidi kukupa madini. Yeah, naitwa Official G Smart Boy, nipo na Rastafarian. Ukitaka mambo madini mazuri, ukiwa una uhitaji wa madini mengi, ukikutana na watu kama hawa hapa, michongo inakuwa poa, mambo ni mengi, mambo ni bull bull, kuhakikisha kwamba mambo yanazidi kuwa poa. Sasa kwa kuhitimisha, mimi nataka kufahamu zaidi, yes, jinsi ya kumpata kuhusiana na mawasiliano zaidi, tunapatikana vipi?
Kiukweli kwenye upande wa mawasiliano ninatumia mawasiliano ya kwenye simu na eneo husika ili la Kona Eso. Kwa hiyo kwa upande wa simu namba yangu ni 0754926213. Eneo nililopo ni eneo la Kona Eso hapa Ngarenaro.
Ilikuwa ni season 2 kwa upande wa kuendelea kuvinua vipaji na kuvitangaza vipaji. Mpaka kufikia hapo, mimi sina la ziada. Endelea kutufuatilia kupitia Sessan Media, michongo itakuwa imekaa poa. Mimi nataka kwa kuhitimisha, tunakusalimia kwa kuona unatufuatilia kwa salamu ya Kirastafarian cause I respect it. Mimi nataka atuage kwa kutusalimia kiivo. Yeah.
Aire Jah Rastafari, tutaonana tena wakati mwingine.
Oh yeah, wakati picha hiyo mwezi ujao inakuja kuchorwa mahali hapa ya Mama Samia, mimi nitakuwa hapa season hii hapo, usikose kuja kuangalia picha inachorwa vipi na michongo inaenda vipi.